Bwana, habari yako kwanza?
Bwana safi, mambo vipi ndugu yangu?
Poa, tumeona mmekuja kwenye jambo kubwa la support kwa ajili ya Taifa Stars kuelekea CHAN. Ya kwanza support mpaka sasa hivi mnavyoona mwelekeo wa mashabiki wa Taifa Stars uko vipi?
Mimi nafikiri ni jambo zuri sana walilofanya shirikisho la soka barani Tanzania hapa. Tanzania wamefanya jambo zuri sana. Nafikiri kila kitu kinahitaji hamasa. Hakuna kitu ambacho hakihitaji hamasa. Nafikiri wamefanya kitu kizuri sana. Yote kwa yote mashabiki wameitika, wamekuwa wengi sana, wamekuja kuitikia katika wito huu, lakini mimi nafikiri ingekuwa jambo zuri sana pia wangetoa zawadi hata za jezi kwa mashabiki ambao wanakuja kuja kuisapoti timu yao na kuja kuangalia viongozi wa shirikisho wanaongea vitu gani. Wapo humo akina Christina, wapo humo akina Ahmed Ally, wapo humo wengi tu yani ambao tumeona wasemaji ambao wamekuja wa vilabu tofauti tofauti. Yupo ndugu yetu Mau Mkami amekuja amezungumza humo ndani, yupo waziri mkuu amekuja amezungumza mambo mazuri sana. Lakini yote kwa yote,
Na nani Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa michezo.
naam, amekuja amekaa hapo na tumemwona hapa amezungumza mambo mengi sana, lakini mimi nafikiri katika kitu ambacho wanatakiwa kukifanya na waimprove zaidi ni kutafuta eneo kubwa, kwa sababu kama hapa wamekuja kuweka hii katika hii nini barabara nini ya mwendokasi, sio? Lakini ukiangalia umati wa watu ambao umejaa hapo ni mkubwa sana kuliko eneo ambalo tumefanya nini tumepewa. Nafikiri siku nyingine au katika hamasa zingine, kwa sababu bado ni muendelezo mpaka tarehe 2 ni mbali, unajua mpaka tarehe 2 kwenda kuiendea hiyo game ni mbali. Kwa hiyo hamasa najua zitaendelea na naamini kabisa TFF watakwenda kufanya jambo kubwa zaidi tofauti na leo ambapo tumeanza. Wapo watu wengi, wapo mainfluencer wengi, na pia sio vibaya pia TFF wafanye mpango fulani wa kutengeneza. Najua wametengeneza, inawezekana ipo, sijajua kiundani, lakini wangechukua wale watu wenye ushawishi ndani ya vilabu. Tunawazungumzia kwa mfano kama influencers wa Yanga, tunawazungumzia kama influencers wa Simba. Wangewapa hizi kazi kama hizi, wangezifanya haya mambo yangeenda kwa viral kubwa sana, yani mambo yangeenda kwa ukubwa zaidi. Si vibaya kuwashirikisha watu kama hao, kwa sababu ukiangalia influencer wapo kama 30 wa Yanga, ukiangalia influencer wa Simba sijui, lakini si chini ya 30 au 20. Umeelewa vizuri? Ukiwashirikisha watu kama hao, akaja kukufanyia hamasa zako, ukawa unazunguka nao mtaani, unazunguka nao kwenye sehemu ambazo tofauti tofauti na wakabidhi ya majukumu, hili jambo linakuwa kubwa sana tofauti na watu wanavyofikiria.
So tupo katika kipindi cha usajili. Turudi hapa kwenye upande wa Dar es Salaam Africans, timu yako pendwa kabisa. Tunaona usajili mnaofanya, mmemchukua Bola Conte.
Na yule kijana anaitwa Bala Conte. Kwa hiyo ukitaka kujua balaa lake wewe njoo katika pichi, uwanja wowote ule ndani ya dakika 90. Ingia katika dakika 15 tu atakuonyesha kwa nini anaitwa Bala Conte. Yaani pale usiite Bala, ukiita Bala hilo ni jina ambalo amepewa na wazazi wake. Lakini ndani ya ardhi ya Tanzania sisi tumemuongezea A, yani kuna double A pale mwisho. Kuna A ambayo inawakilisha wazazi wake na kuna A inawakilisha kwa wazazi wa Dar es Salaam Young Africans kwamba yeye sasa hivi ni mtoto wetu na amekuja kwa baba yake, amekuja kufanya kazi ambayo ameagizwa na mzee enda akaifanya. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans kumchukua Bala Conte, kuna jambo kubwa sana ambalo anakuja kulifanya katika ardhi ya Tanzania. Ndugu yangu, hakuna kiungo bora barani Afrika ambaye amewahi kufikia uwezo wa Bala Conte. Bala Conte ni mchezaji mkubwa na injinia, amekuja kutupa kitu ambacho sisi binafsi kwanza tulikuwa hatujui nani anakuja, lakini baadaye tulipokuja kuona double A zimekaa pale mbele, Bala Conte, bana, injinia anajua na ana jicho la maono.
Mnahusishwa na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, ikiwa mkataba wake na Simba tayari ameshamaliza na umetamatika na mwenyewe ameaga rasmi.
Bana, no comment ya. No comment.
Feisal Salum Feisal Abdalla Feitoto anahusishwa na watani wenu Simba Sports Club.
Bana, no comment kaka.
Shukrani sana. Bwana, huyo ni Machiri Yanga bwana, tunaagana naye yupo kwenye hamasa za Taifa Stars hapa maeneo ya Mbagala. Kila kitu kwa kumalizia, anasema no comment. No comment Feisal, no comment vile vile Mohamed Hussein Tshabalala. Bwana, mimi ni Mula 28.